Hivi wewe umekaa miaka 12 na miezi 4, almost miaka 12 na nusu.
Miezi 4.
Hivi huyu jamaa ulikutana naye wapi?
Ya, hapa hapa mjini tu Dar es Salaam.
Ehe.
Kama unavyojua tena wakati huo Amina Amina. Sio sasa tumesha umri.
Hamna, bado uko vizuri we.
Basi mtu unakutana naye ujui, na ndo kama hivyo tena amekuona, unamwona gari zuri na nini, basi anakuhudumia, mnakuwa pamoja na nini. Kaona yani huyu nimepata mtu sasa. Bwana unafanya biashara gani? Kwa sababu mimi nilikuwa na duka langu la nguo nini, naenda China nachukua nguo, sometimes naenda Ufaransa nachukua mikoba na nini, nilikuwa nafanya hiyo biashara.
Okay. Ndio maana uko interested sana na mikoba. Okay.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nauza
Uko yani umeridhika kabisa, uko na maisha yako mazuri tu.
kabisa kabisa.
Ehe.
Nasomesha kwa sababu mume wangu alifariki, ameniachia watoto wangu wawili. Kwa hiyo nikawa naendelea kupambana na watoto wangu.
Sawa sawa.
Basi katika kukutana, si unajua tena mtu hawezi kukaa mwenyewe siku zote, nikakutana naye basi baby ni tukaenda kama mwaka nini, basi sasa ikatokea hiyo masafiri.
Sema jamaa na uvumilivu mwaka mzima anakupanga tu, anakuchorea ramani.
Sasa kusafiri nini, basi katika kusafiri kweli akaniambia, kwa hiyo unaondoka leo mpenzi wangu nini nini? Nimepita huko nimenunua begi bwana nzuri na nini.
Oh, ngoja. Amina, wewe ulikuwa unaendelea na biashara zako. Kwa hiyo ulikuwa unaenda Ufaransa kwenda kununua mikoba ya biashara yako.
Biashara yangu.
Akakuchomekea. Akakwambiaje?
Akaniambia yani baby mimi mwenyewe yani kwamba unapoenda sasa hivi yani bora na mimi nitakuja yani wiki ijayo, lakini wewe si unaondoka hivi unatangulia. Nikamwambia sawa basi mimi wiki ijayo nakuja. Kwa hiyo nenda. Basi kweli akaniletea na begi nini, yani nikapaki vitu vyangu, lakini begi mwenyewe napaki vitu nini, naona sawa tu na kweli nikaingia.
Alikuletea begi jipya la zawadi la kusafiria.
Lia, hii ndo size yako mama, vibegi gani hivi nini, hii ngozi nini.
Ah, kumbe okay.
Basi nikasema okay, kweli yani huwezi kuwaza kwa haraka haraka kwa sababu sikuwa kwa sababu na siku zote sikuwa nafanya hicho kitu kweli.
Uwezi. Kwa mtu mwaka mzima ulishamwamini
Basi nikaenda kwenda kufika pale kuweka begi vile ndio bwana yani sielewi. Nikaambiwa mama kaa pembeni. Begi yako? Naambia yangu umepaki mwenyewe?
airport hapo.
Ndio nimeweka mwenyewe.
Na kweli ulipaki mwenyewe.
Na mimi najibu ndio, yes nimepaki mwenyewe. Kweli una uhakika? Ndio. Kwani vipi? Hapana, hii begi yako ina mashaka hapa kwenye nani? Tunaona. Nikamwambia basi okay, hebu twendeni maana sielewi. Kufika kule ndio tena yani wanafungua fungua pale ni mwenyewe nilikuwa shock.
Na mzigo wako.
Alikuwa ameficha wapi?
Yani aisee ni kitaalamu sana, kwa kawaida hivi huwezi kuona. Kwa sababu inakuwa yani ya ndani ya lile begi yani huku juu hamna kitu.
Yaani kashonea katikati ya layer ya ndani na layer ya nje. Kwa hiyo ina maana alienda yani alinunua begi akapeleka kwa fundi wakaenda wakashona upya.
Sielewi yani kwa wewe mimi macho ya kawaida huwezi kuona kama hii begi imenani, lakini basi pale kuna
Huwezi kujua. Alafu pia si kwa sababu ya ile imani tu, ile trust ambayo ulikuwa nayo na.
kwa hiyo sasa pale nikasema jamani, nikamwambia hapana, hii begi jamani, mimi nimepewa zawadi na mpenzi wangu mmoja nani, nikaelezea pale na nini. Okay, akasema basi inabidi tumtafute, na ndio kitu kilichonichelewesha sana hata kesi yangu kwenda, kwa sababu ilikuwa lazima atafutwe apatikane.
Okay. Alipatikanika?
Baada ya miaka 5 ndo akapatikana.
Ah, alikuwa amejificha wapi?
Sijui, lakini nashukuru serikali mikono yake mirefu akapatikana.
Ah, kabisa.
Ndio kesi ilipoanza sasa hapo kwa
Ah, baada ya kupatikana. Ah, kwa hiyo ulikaa miaka 5, ndio ulikuwa unasema miaka 5 Segerea. Ah.
Ndio kesi ikaanza hapo nini lele. Basi mimi nikapewa miaka yangu tu 3 kwamba yani next time unakuwa makini na vitu kama hivyo.
Huyo bwana ikawaje?
Aye, nikamwacha tena huko na kesi yake.
Ah, kesi yake ikaendelea. Hivi alipokuona ilikuwaje?
Aseme nini yani, basi tu mtu anakuangalia yani, unajua hata ile hamu mwenyewe ya kuongea naye na nini, ndio hivyo.